Amen.
Wana wa Israeli, sema ehe, walimkosea Mungu, sema ehe.
Ehe. Eh.
Walivyomkosea Mungu, sema ehe, Mungu akawatuma utumwani Babeli, sema aha.
Ehe. Aha.
Walivyokwenda utumwani Babeli, sema ehe, wakapiga msoto vya kutosha, sema ehe.
Ehe. Ehe.
Kuna mtu mmoja huko hapa unapitia msoto, Mungu ameruhusu huo msoto ili umjue yeye ni nani.
Amen.
Kwa sababu ulipokuwa na pesa tulikuambia ibada, ukasema mimi siwezi kuabudu maana nina mkwanja. Huu ni muda wa kula blanch mikasi na kula mziki vya kutosha.
Amen. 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 Amen.
Mungu ameruhusu utumwa juu ya maisha yako ili umjue yeye ni nani.
Amen.
Sio kila tatizo unaloliona umerogwa. Mengine Mungu ameyaruhusu ili urudi msikitini, mengine Mungu ameyaruhusu ili urudi kanisani. Nani ananielewa anachokisema?
Amen. Amen.
Wana wa Israeli, sema ehe, wakaenda utumwani wakapiga msoto kwa muda wa miaka 400.
Ehe. Amen.
Kwa muda wa miaka 400 Mungu akawahurumia baada ya vilio vingi walivyolia. Niseme nisiseme?
Sema baba.
Ni kweli walikuloga tangu yani mama yako alipopata mimba wakaanza kuisema limimba lenyewe limekaa kama mawe, angalia litumbo likubwa. Wanaanza kulisema litumbo. Umezaliwa, yule mkunga naye akaanza kusema litoto lenyewe liangalie shingo lake.
Amen.
Nataka niseme maneno yapo na Mungu yupo. Sema amina.
Amen.
Maneno yapo na Mungu yupo. Kamata mkono mwenzio, sema ya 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 ya.
Yeah.
Nani anabarikiwa siku ya leo? Nani anabarikiwa siku ya leo?
Amen. Amen.
Nataka nikuambie, Mungu akamuokoa Musa katika bahari. Kama Mungu alimuokoa Musa katika bahari, na wewe uokolewe leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Uokolewe na wachawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Uokolewe na watu wabaya kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukisikia nasema maneno ya kinabii unafanya amen, unayaleta kwako. Kama ni ya kwako unasema amen, yawe ya kwangu.
Amen.
Nasema Mungu abariki uzao wako.
Amen.
Mungu abariki watoto wako.
Amen.
Mungu abariki huyu mfanya siasa. Mungu abariki viongozi wa chama na serikali.
Amen. Amen.
Mungu abariki, wakija kuroga wakute malaika wamesimama na upanga.
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema baba.
Wanaowaza kuiba nyota yako, ya kwao ndio iibiwe.
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema baba.
Shika mkono mwenzio, sema ya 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 ya.
Yeah.
Bwana akamwita Musa akamwambia, nenda kaokoe watu wangu. Sema ehe.
Ehe.
Musa akaondoka akaanza safari ya kwenda kuokoa watu wa Mungu. Nataka nikwambie ilikuwa ni miaka 430. Israeli wakaanza safari, wakatembea katika lile jangwa, wakawa wanazunguka, wanazunguka tu, wanazunguka kwenye ile milima. Nataka niwaambie, inawezekana kuna mtu hapa umezunguka sana kwenye biashara, haujaona matokeo. Ulizaa watoto ukategemea watakusaidia, ndio hao wamekuacha, unaendelea kuzunguka tu. Ukasema ngoja nihame Buhongwa, nihamie Bugalika. Umefika Bugalika, majanga juu ya majanga, unasema nimemkosea nini Mungu? Nataka nikwambie Mungu wetu anayo njia usiyoijua, na ile njia usiyoijua leo anaifungua kwa ajili yako. Sema amina.
Amen.
Walivyozunguka vya kutosha, Mungu akawahurumia. Mungu akamwambia Musa, wamezunguka hawa vya kutosha, nataka niwape uelekeo. Nataka nikwambie maisha bila Mungu ni zero. Wote walio na Mungu wanapewa dira, wote walio na Mungu wanapewa uelekeo, wote walio na Mungu wanajua wanakokwenda.
Amina. Amina.
Yesu ni njia, Yesu ni kweli, Yesu ni uzima. Ukiwa na Yesu una dira. Shabrehida sakrania. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kama unabarikiwa sema amina.
Amina.
Mungu akawahurumia. Nataka nikuambie majaribu unayoyapitia Mungu alishayaona na Mungu amekuhurumia.
Amen. Amen.
Unajua kwa nini kanisa limejengwa hapa? Namshukuru Mungu kwa sababu ya mwenyekiti. Tulipopeleka barua na mzee Msongaleli akasema, nakataaga mengine ila kanisa sikatai. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, ninaponda mengine ila kanisa sipondi.
Amina.
Baba weka pale pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nikuambie kama baa ni nyingi, acha makanisa yawe mengi.
Amen.
Kama wachawi ni wengi, acha wachungaji tuwe wengi.
Amina.
Kuna mtu ananielewa anachokisema?
Amen.
Mshike Mwenzio mkono, sema ye.
Yeah.
Niendelee kidogo nisiendelee?
Endelea baba.
Nani anasikia kubarikiwa siku ya leo?
Amen.
Mungu akawaambia, mlivyozunguka inatosha sasa, inatosha sasa. Nataka niwape uelekeo. Nataka mtu mmoja leo aseme inatosha. Inatosha mimi kuwa na madeni yasiyoisha. Inatosha mimi kuwa na magonjwa yasiyoisha. Inatosha, inatosha. Inatosha mimi kuwa nasontewa vidole tu. Inatosha mimi kuwa naharibu mimba kila siku. Inatosha, inatosha. Nataka watu wenye hasira ya namna hiyo.
Inatosha, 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 inatosha.
Nataka watu wenye hasira ya namna hiyo. Mungu anasaidia watu waliokasirika.
Amen.
Mshike mwenzie mkono, mwambie usipokasirika utakaa hapo hapo. Mshike mwenzie mkono, mwambie usipochukua hatua utafia hapo hapo.
Usipokasirika utakaa hapo. Usipochukua hatua sema baba.
Niseme nisiseme? Chukua hatua leo kuwa tajiri. Sema amina. Nasema nenda kamiliki viwanja kwa jina la Yesu. Nenda kamiliki mijengo kwa jina la Yesu. Nenda kamiliki magari kwa jina la Yesu. Kuna aina tatu za usafiri. Niseme nisiseme?
Sema baba.
Kuna usafiri unaitwa cha kutumaini sina. Huo ni usafiri wa baskeli.
Amen.
Cha kutumaini sina ila damu yangu mwenyewe, sina wema wa kutosha, acha nife taratibu.
Amen.
Hiyo ni usafiri.
Amen.
Usafiri wa nini?
Baba.
Usafiri wa baskeli. Kuna usafiri mwingine unaitwa usifurahi ndugu yangu, adui yangu.
Amen.
Mtu anakuwa amekaa ndani ya kipila, anashusha kioo kidogo.
Amen.
Usifurahi ndugu yangu, adui yangu.
Amen. Yeah, amen.
Hi, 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 hi. Ukiwa kwenye gari hata kama hujui Kiingereza kinakujaga tu hi, hi, hi.
Amen.
Ukishindwa hi utasema hello, hello, hello.
Amen.
Bwana akupe usafiri wa jannati. Bwana akupe usafiri wa Bwana. Unapita hapo kwenye mawingu hapo hivi. Siku moja nikapanda, kabla halijapanda lile linaunguruma, afu linaanza kupanda, unasikia diru. Kabla ya hapo kanakuja kabinti fulani kusema, you know when I'm you know, by the way,
Amen. Amen.
now 3 kilometer from here we are moving hard.
Amen.
Anakupa maelekezo afu baadaye anamaliza. Ugeni wa jamani, ndugu zangu wasafiri, passengers, really, tunapanda sasa katika anga la 2 3. Inatoka pale mazima. Unaanza kuona kamwanza kama vile kakidole kimoja hivi. Bwana akusaidia upite usafiri wa juu. Haleluya. Haleluya. Nataka niwaambie, huyu Mungu akiamua kukupa uelekeo mpya, kukufungulia njia usizozijua, hata wakiroga utaendelea kutoboa, hata wakiendelea kusema utaendelea kutoboa, hata wakiendelea kufanya lolote utaendelea kutoboa. Nisikie, mwaka fulani nikaenda ku mobilize kombe la dunia. Kombe la dunia lilifanyika South Africa mwaka fulani, na mimi nilikuwa wa Tanzania.
Amen. Amen.
Mshike mwenzio mkono, mwambie wasomeshe watoto kwa Kiingereza kanaokoaga muda mwingine.
Muda mwingine.
Nikaondoka, Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaondoka, tukaenda kumobilize kombe la dunia East Africa. Tukapita Rwanda, Kenya, wapi huko tukamaliza. Sasa kwa mara ya kwanza kwenda kulala kwenye hoteli ya hadhi ya 5 star, nililalia huko Rwanda, Burundi. Fika hoteli moja hivi nikasema, kwa taarifa yako nipeleke ile ya mwisho kule juu kabisa.
Amen.
Yaani unapanda lile linini lilifti mpaka raha. Afu wakati ninapanda najiuliza, Mungu, na mimi niko hapa napanda, Mungu lisizimikie hapa.
Amen.
Lisizimikie hapa. Hata liendelee kwenda. Kufika kule anaongea Kiingereza, please, this is the room number. Okay, sawa. Kufika sasa ndio nikakuta kitanda chenye kona karibia 6.
Amen.
Yaani huku kuna mto, huku kuna mto, huku kuna mto na huku kuna mto. Kwa hiyo nilipofika pale kwanza, nilipofika pale nikafunga mlango, nikasema sasa ngoja nimshukuru Mungu. Yesu, asante, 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 asante. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio kasirika. Mwambie inatosha sasa kuishi haya maisha. Inatosha kuishi haya maisha. Nyoosha mikono namna ile, sema amina. Maisha ya kulala kwenye neti Chanika imeshonwa na nyuzi nyeupe na nyekundu mpaka zinakuwa kama mapambo. Inatosha sasa. Maisha ya kuendelea kutumia vyombo vya bondo, eti kunakuwa na vyombo vya wageni na vyombo vya watoto. Hata watoto na wenyewe watumie hivyo hivyo vikali, kwani wao umewazaa, hawana haja ya kutumia vyombo vya udongo. Maisha ya kulala kwenye kitanda ambacho ni supporting document. Yaani unakuta kimewekewa litofali, ukilegeza kidogo umedondoka chini. Inatosha sasa, inatosha eh? Yaani neti inabidi unaingia kwa mapost. Nimeingia, Mungu wangu. Mungu ni mwema. Asubuhi tena inakunasa. Hebu simama waambie watu watatu wanne, waambie inatosha sasa.
Inatosha.
Waambie hayo maisha inatosha, inatosha. Waambie inatosha kuishi hayo maisha. Inatosha kabisa, inatosha.
Tosha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nigonge nisigonge? Nilipuke nisilipuke? Basi wana wa Israeli wakazunguka, hawakuona njia. Kuna mtu huko hapa, mama ni yatima, unazunguka huoni njia. Mama ni mjane, unazunguka huoni njia. Sikiliza, wewe mme wako ni Mungu. Kimbilia kanisani, nenda kwa Bwana, mwambie Baba, nimekuja tena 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 tena. Unapoomba usiombe kama sisi. Unaenda kwenye mambo unaambia, oh darling, darling Jesus, darling Jesus, my daddy, my lovely father. Unampa malugha ya mahaba, maana yeye ni mume wako. Sasa unashangaa mjane anaenda kuomba, hivi Yesu uko wapi? Umeenda wapi? Yuko nyumbani kwako anasubiria umwite. Biblia inasema mwite, niite maadamu ninasikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amen.
Ninasema pokea uelekeo mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea njia usiyoijua kwa jina la Yesu. Haprehida sakrenia. Biblia inasema, sema ehe.
Ehe.
Mungu aliwaona wamepata hiyo shida, akasema mmezunguka vyatosha, sasa nataka niwape uelekeo. Akasema mtapita uelekeo wa mashariki, mtapita uelekeo wa mashariki. Nataka nikuambie hiyo biashara ndogo Mungu ataitumia utoboe. Nasema hiyo kazi inayodharaulika Mungu ataitumia utoboe. Hata kama ni kugonga mawe, Mungu ataitumia utoboe. Ninatabiri, nasikia kutabiri kabla haja. Nasikia kutabiri, nitabiri nisitabiri? Ninasema pokea uelekeo kwenye ndoa, pokea uelekeo kwenye biashara, pokea uelekeo kila kona. Niseme nisiseme? Kwa nini Mungu ameruhusu kanisa liwepo mahali hapa? Kanisa limebeba uelekeo, maana Yesu ni njia. Kanisa limebeba dira. Nataka nikwambie usilichukie kanisa. Kanisa ni mama, kanisa ni jeshi, kanisa ni hospitali, kanisa ni gereji. Nani ananielewa anachokisema? Nani ananielewa anachokisema? Kanisa liko hapa ili kurejesha vilivyoliwa na tunutu na madumadu. Nataka nikwambie kwenye ibada hii, hata kama tutachelewa kula, kama umekuja hapa ni mgonjwa, sema yatosha, siondoki na magonjwa. Kama umekuja hapa unaumwa, mwambie yatosha, siondoki na magonjwa. Tunaye Mungu wa mbinguni. Huyu Mungu ni zaidi ya dini. Huyu Mungu ni zaidi ya dini yako. Huyu Mungu ni zaidi ya baba mkwe wako. Huyu Mungu ni zaidi ya kila kitu. Anaweza kufanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo wazazi wako wameshindwa. Kuna vitu ambavyo ndugu zako wameshindwa. Huyu Mungu wa madhabahu hii anaweza. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Hey! Njia ya Bwana inaposhuka kwenye maisha ya mtu inabeba mawazo ya Mungu. Anasema hivi, mtu mmoja akaimba akasema, nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, cha, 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 cha. Ni mawazo cha, cha, ya amani, ta, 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 kunipa tumaini katika siku zangu za mwisho, kankakara, ni mawazo mema. Inawezekana kuna watu wanawaza kukuloga, na inawezekana wengine walipeleka picha yako kaburini wakazika wakaifukia ili kufukia nyota yako. Leo tunaifufua hiyo nyota. Hey, haleluya. Tunafufua hiyo nyota.
Amina. Amina.
Simameni, simameni, simameni. Baba wa mbinguni, ni nani kama wewe Baba? Baba, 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 Baba wa mbinguni, ni nani kama wewe Baba wa mbinguni, ni nani kama wewe Baba? Baba, Baba, Baba. Inamisha kichwa chako chini. Nataka niombe na watu. Kuna watu hapa mmezuiwa maisha yenu na mizimu ya kwenu. Ukilala usiku unaota unaongea na bibi yako na babu yako, hivyo ni vizuizi. Wengine mko hapa usiku unajiona unapaa, unaona vitu vya hovyo kwenye maisha yako, ndoto za kukimbizwa na nyoka, na hivyo vinafanya maisha yako yaendelee kuzunguka hapo hapo. Kama uko hapo maisha yako hayaendi vizuri na unataka Bwana akupe uelekeo mpya, pita hapa mbele. Sema leo hii naomba ufungue njia, njia ambayo siijui ije inisaidie. Sema naita njia, na hiyo njia ni Yesu. Sema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nibebe, Yesu nitetee. Nyosha mikono, tutaita Yesu mara 7, alafu utaweka mikono kichwani na utakuwa unatoa pumzi ndani na nje, unafanya utashangaa kuna vitu vinatokea. Sema Yesu nisaidie. Mara ya pili sema Yesu nisaidie. Mara ya tatu sema Yesu niguse. Mara ya nne sema Yesu niguse. Mara ya tano sema Yesu niguse. Mara ya sita sema Yesu niguse. Mara ya saba sema Yesu niguse. Weka mikono kichwani, anza kutoa pumzi ndani na nje. Fungua mdomo, toa pumzi ndani na nje. Baba, kwa jina la Yesu ninambariki mwenyekiti, ana roho yako ndani yake. Ninamwekea mkono huu wa baraka. Kila wanaowaza kumuua hawatoweza, wanaowaza kumuua kichawi hawatoweza. Ni huyu, achia nyota yake, achia afya yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Mizimu ikuachie, maroho ya kipepo yakuachie. Haya, mwachie, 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 mwachie. Nimekuona, pasuka, ondoka. Kila nguvu za giza ziwaachie watu hapa. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru. Baba, ninaachilia maombi haya. Toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani. Mwachie huyu awe na maisha ya baraka. Nafungua njia zao, nafungua njia zao. Haya, pepo mwachie, mwachie. Haya moto, haya moto, haya moto. Fire in the name of Jesus. Rakata yagababa andolibasekete yagaba saprehidasa. Wanakuachia kila maroho ya mizimu, kila maroho ya kipepo, kila alama zote za kipepo leo ninaziondoa ndani ya mama huyu. Waliofungwa njia panda, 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 waliofungwa kwenye nyumba za watu, leo wanafunguliwa katika jina la Yesu. Leo wanafunguliwa katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza ukombozi. Baba, ninatangaza kufunguliwa. Baba, ninatangaza kuwekwa huru. Baba, natangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu. Haya, mwachie huyu binti yangu, toka shimoni. Walio shimoni warudi, warejeshwe. Toka shimoni, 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 toka shimoni. Mwachieni huyu mama, mwachie, achieni miguu yake. Ndio mmeishika miguu yake kwa muda mrefu. Achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia miguu. Kristo, amen. Naomba kiti, nipe kiti. Jaribu kukaa hapo. Inuka, inuka tena, kaa tena mara ya pili. Inuka, kaa mara ya tatu na ya mwisho. Inuka.
Nyoka. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Baba, asante kwa muujiza huu mkubwa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Huyu mwenyekiti amebarikiwa, huyu mwenyekiti ameinuliwa, afanikiwe kwa viwango vikubwa katika jina la Yesu Kristo. Haya, mwachie huyu, mwachie huyu katika jina la Yesu, mwachie na huyu hapa. Hao wote niliowaombea waruhusu waondoke. Fire in the name of Jesus. Fire! Nimekuona, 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 nimekuona. Haya, mwachie, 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 mwachie. Mwachie, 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 mwachie. Rakata ya gaba baba baba. Haya, kwa heli, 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 kwa heli. Nimekuona, nimekuona. Kamata. Nani? Leta. Fire in the name of Jesus. Fire. Nani wewe? Nani? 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 Nyosheni mikono watu wa Mungu. Akombolewe asikombolewe? Anaitwa nani? Jina lake nani? Nani? Tulia. Lukia. Mwinueni atapike. Mwinueni. Tapika yote, tapika. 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 Yaani huyu wanamlishaga manyama usiku amelala. Nasema Mungu akukomboe na wewe kwa jina la Yesu. Tapika yote. Yote. Tapika yote. Na yachomoa. Mshangilie Bwana Yesu.